Karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha hususan katika masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa hizi ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha. Katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili ambalo limeanza rasmi tarehe 15 Disemba 2021, tukiwa tunaelekea maamkizi ya mwaka 2022, niseme shukrani sana kwa ambaye tayari unaendelea kutufuatilia na kututazama kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha. Kubwa zaidi na ambalo limenisukuma kuendelea kusalia hapa kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani hususan katika dirisha hili dogo la usajili ni kuhusiana na mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumendewa na baadhi ya watu mbalimbali au kuweza kumendewa na baadhi ya timu mbalimbali kuweza kumhitaji katika timu zao hizo. Lakini ni mchezaji gani huyo? Ni kiungo wa Simba Sport Club Rally Bwalya. Anawindwa na klabu za Afrika Kusini. Miongoni mwa klabu hiyo ni Kaizer Chiefs na Amazulu FC. Amazulu ndio ambao wameonyesha nia zaidi kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo ambaye ni Rally Bwalya kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyo ambaye ameonekana ni mchezaji mahiri na ni mchezaji ambaye anajituma muda wote wakati wote. Kwa sasa ameonekana kuweza kunyemelewa na baadhi ya timu mbalimbali kama ambavyo nimeweza kukujuza hapo awali, ni Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambayo waliweza kuwachapa Simba magoli ambayo yalisababisha kuondoka katika klabu hili ambayo walikuwa wanashiriki katika msimu uliopita. Lakini Amazulu ndio ambao wameonekana kumhitaji zaidi Rally Bwalya kuweza kutoa katika klabu yao hiyo na kuweza kumhitaji kwa muda mrefu katika kuongeza juhudi katika klabu yao hiyo ambao wanamhitaji mchezaji huyo. Lakini Kaizer Chiefs wakiwa wao tu ni wanyemelezi, tunaweza kusema, wakiwa wanamhitaji mchezaji huyo kwa hali na mali. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji huyu Rally Bwalya yupo katika rada za Kaizer Chiefs pamoja na Amazulu FC kuweza kumhitaji katika vilabu hivyo. Na Simba je, wapo tayari kumpoteza mchezaji huyu? Kwa sababu katika dirisha dogo la usajili mpaka sasa naweza kukujuza Simba ina wachezaji ambao ni wakali zaidi na wanaendelea kuwa wakali zaidi katika kuletwa katika klabu hiyo. Kuna ambao watakaa bench na ambao wataondoka katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo tuendelee kutazama chaneli yetu ili kuendelea kuzipata taarifa ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha. Vipi kuhusiana na Rally Bwalya kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Yes, Simba wapo tayari kumuondoa mchezaji huyo. Kama na wewe una maoni yako na mtazamo wako, tuandikie pasina shaka wala hiana. Nitasoma muda wowote wakati wowote kwa ajili ya kukujuza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukufahamisha yale yote ya kimichezo yaliyojiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.